Naam, karibu tuendelee na taarifa zetu hapa ndani ya Sema na Citizen, na tunaarifiwa kwamba idara ya polisi katika kaunti ya Transnzoia imeanzisha uchunguzi kuhusiana na utumizi mbaya wa bunduki zilizoko mikononi mwa watu binafsi katika eneo hilo. Hii ni kufuatia madai kwamba huenda usalama umedorora kufuatia kumilikiwa kinyume cha sheria kwa bunduki hizo. Kupata kujua mengi kuhusiana na hilo, basi sasa tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Collins Shitiabai ambaye yuko katika eneo hilo. Collins Shitiabai, pengine naona hapo nyuma yako kuna wadau mbalimbali. Ni kipi ambacho kinazungumziwa kwa sasa mbali na hili swala la umiliki wa bunduki kinyume na sheria?
Mwanamisi, walioko nyuma yangu ni baadhi ya maafisa wakuu katika idara ya polisi katika kaunti ya Transnzoia ambao wamefika hapa kutoa ripoti kuhusiana na zile silaha ambazo zinamilikiwa na watu binafsi. Kwa mfano, katika siku tatu zilizopita kuna bunduki hii aina ya bastola na risasi 176 iliweza kuibiwa kutoka kwa mwenye alikuwa anamiliki bunduki hii binafsi, na inasemekana kwamba bunduki hii imekuwa ikitekeleza visa vya wizi wa mabavu na kukiuka ile matumizi yake ya awali ya kumlinda yule ambaye alikuwa amechukua bunduki hii binafsi ili aweze kujilinda nayo. Na pia ukiangalia, hizi ni baadhi ya vitu ambazo ziliweza kunaswa wakati wa msako wa kujaribu kutafuta bunduki hii ambayo ilikuwa imepotea katika kipindi hicho cha siku tatu zilizopita. Na inasemekana kwamba washukiwa watatu tayari wametiwa mbaroni kuhusiana na swala hili, huku maafisa wa usalama katika kaunti ya Transnzoia wakiwataka wale ambao wanamiliki silaha binafsi pia wakuwe waangalifu ili wasiweze kuibiwa silaha hizi na zisiweze kutekeleza uhalifu katika kaunti ya Transnzoia. Lakini masuala ya usalama si yangu, niko na afisa mkuu ambaye anasimamia masuala ya usalama katika kaunti ya Transnzoia, anaitwa Ayub Ali. Ayub, isonge upande huu. Ni silaha ambayo imepatikana. Je, ni silaha zote ambazo zilikuwa zimeibiwa katika kaunti ya Transnzoia imepatikana? Unaweza angalia upande.
Asante sana Bwana Shitabai. Kwa kweli hii silaha ambayo ilikuwa tumeipata wakati huu ilikuwa imeibiwa kutoka kwa mfanyabiashara mmoja ambaye anafanya biashara yake hapa Kitale. Hii nyumba yake ilivunjwa na ikaibiwa mnamo tarehe 23, na sisi wenyewe na polisi hatukulala, tulifanya bidii na kati ya siku tatu tulikuwa tumeweza kurecover hiyo bunduki. Ni bunduki ambayo ilikuwa na risasi nyingi sana, takriban risasi 177. Na kwa kweli unajua hatari ambayo ilikuwa mbele yetu kuhusiana na hizi risasi kama zingeweza kutumika.
Sasa nyinyi mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanamiliki bunduki kibinafsi pia usalama wao wasiweze kuibiwa bunduki hizo, hizi bunduki hizo zisiweze kutekeleza uhalifu katika eneo hili la Transnzoia?
Kwa kweli wakati watu wale wote ambao wanamiliki silaha za kibinafsi, kwa idara ya polisi huwa inahakikisha kila wakati inaangalia hizo bunduki, na kila wakati kabla hawajafanya upya leseni zao waga wanaenda kudhibitisha kwamba mahali hizo silaha zinawekwa ni mzuri kwa zile sefu ambazo wako nazo. Lakini wakati kama huu, hii ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa ni mwenye mfanyikazi wa huyu mwajiri ndio aliyetekeleza jambo hili, na ndio sababu iliweza hiyo bunduki iliweza kufanya nini. Hatujawahi kupata kesi nyingine kama hii kwa sababu wale wote wako nazo wamefundishwa na wako na maarifa ya kujua jinsi ya kutunza silaha zao.
Je, kuna baadhi ya washukiwa ambao wametiwa mbaroni kuhusiana na suala hili na vitu gani ambazo mmeweza kuzipata baada ya kutekeleza msako huo?
Msako wetu tuliweza kupata washukiwa ambao ni watatu ambao tumewatia mbaroni na wako katika korokoro za polisi. Na kati ya vyombo ambazo tulizozipata zilikuwa ni hiyo bunduki yenyewe ambayo ilikuwa imechukuliwa kwa mfanyabiashara huyu, na tulipata pia magazini zake tatu na risasi 198. Na Kati ya zile magazine zilizokuwa, palikuwa na moja extra ambayo mwenyewe hakuweza kuitambua kwamba aliweza kutambua kwamba haikuwa yake. Kwa hivyo bado tunashuku kwamba kunayo wale ambao wako nje bado wako na bunduki nyingine, na tutawafuata mpaka tuwapate.
Hebu tuambie hali ya usalama ikoje katika kaunti ya Transnzoia kwa ujumla?
Kwa kweli Bwana Shitiabayi, hata wewe utakubali kwamba hapo awali tulikuwa na shida sana katika Transnzoia and especially Kitale, lakini kwa wakati huu tumeweza kudhibiti, na tumedhibiti kwa kuwa ushirikiano wetu na tumeweza kuimarisha uhusiano wetu na wakazi na pia sisi wenyewe na polisi wenyewe kujitolea, na tumeweza kudhibiti.
Swali langu la mwisho, kando na bunduki hizi ambazo zinamilikiwa kibinafsi na ziko na leseni, kuna bunduki ambazo zinaaminika zinatoka katika taifa jirani ya Uganda na zinaingia humu nchini kinyume na sheria. Nyinyi kama maafisa usalama ama vyombo vya madola mnafanya nini ili kuzuia bunduki hizo zisitoke katika taifa jirani la Uganda kuingia humu nchini na kutekeleza uhalifu?
Sisi kwa kweli vile umesema, sisi katika hii Transnzoia yetu tumepakana na Uganda, na tukiwa Uganda kunao pia pandile tunaye mpaka wa Suam. Ushirikiano wetu kati ya mpaka wetu na Uganda, tumekuwa na polisi pande hii na polisi wa pande hii, tunakuwa tukishirikiana vizuri sana, na tumeweza kudhibiti kwamba zile silaha zote zimeweza kufika hapa zile kesi tumekuwa hapo nazo hapo awali tumeweza kuzinasa, lakini na kwa sasa hata doria tumezidisha, kwa sababu tunajua hawa nao wezi hawajalala na hawajatusamehe. Ni kuonyesha kwamba bado tuweke doria zaidi na kuwa wajanja kuwaliko.
Wito wako ni gani kwa wale ambao wanamiliki silaha za kibinafsi?
Silaha za kibinafsi kwa kweli tunasema kwamba ni vizuri mtu kuwa na silaha, kwa sababu unajua hata katika matukio ambayo yametokea hapo awali, tunakumbuka kama ile ya Westgate kwamba wamiliki wa silaha za kibinafsi walitusaidia sana kudhibiti ile hali, na tunasema kwamba wawe waangalifu na wajue kwamba hizi silaha zinaweza kuchukuliwa na kila mtu. Wale hawa wezi hawajalala na wanataka kuchukua hizi silaha ndio waweze kuzitumia kwa njia zao, na ni vizuri wazitunze na kulingana na sheria. Na wao kabla hawajapewa hii bunduki, kuna jinsi wamefundishwa kuweka hizi bunduki, waweke kama hivyo na watakuwa salama
Swali ambalo alihusiana na swala hili, mtihani wa KCPE unaanza kesho, mikakati ya usalama iko sawa?
kabisa. Hiyo mambo ya mtihani wa KCPE katika shule zote tumeweka mikakati ambapo kwa kila shule tumedhibiti. Kwanza ile itakuwa mingi ni kuanzia kesho, siku mbili, siku tatu zijazo, kwa mtihani wa KCPE. Hizo shule ni nyingi, lakini tumeweza kudhibiti. Sisi askari wetu ambao ni wa vitengo zote tumeshirikiana na kila shule tumeweka usalama wa kutosha, na hatujapata incident yoyote wakati hizo, hata wakati tulianza tangu zamani, wakati hizo mitihani ikisafirishwa kuletwa na hata kuweka doria katika zile container zimebeba hii mitihani, na tunadhibiti vizuri.
Kama ulivyosikia Mwanahamisi pale studioni, afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Transnzoia amedokeza kwamba wale ambao wanamiliki silaha hizi za kibinafsi wanapaswa kuwa macho na kuzilinda vyema ili kuhakikisha kwamba wale wezi ama wahalifu wasiweze kuzipata na kuzitumia kutekeleza uhalifu katika kaunti ya Transnzoia katika visa vya uvunjaji sheria. Japo maafisa wa usalama wamefanya hima na kufanikiwa kunasa bunduki hii ambayo ilikuwa imeibiwa siku tatu zilizopita, wale ambao wanamiliki pia wana wajibu wa kuzilinda vyema. Kutoka kwangu hapa katika makao makuu ya polisi kaunti ya Transnzoia, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Mwanahamisi Hamadi.